Sawa, tulikuwa sessions zilizopita tulikuwa tunaangalia nani, jinsi ya kutrade news na jinsi ya kusoma na kutafsiri news. Sasa hazijaisha, kilichobaki ni kuzitrade live news zenyewe zikiwa live na mambo kadha wa kadha madogo madogo ya kuendelea kuelekezana. Kwa hiyo tutakuwa tunazitrade sasa hivi live siku kukiwa kuna news, hizi news kubwa. Tutaanza na Ijumaa hii ya wiki hii, alafu tutakuwa tunaendelea hivyo kulingana na news jinsi zitakavyokuwa zinakuja kwa vipindi tofauti tofauti. Tutakuwa tuna trade zile news zenye umuhimu, zenye impact kubwa. Kwa hiyo tutakuwa tunaona ni jinsi gani nitawaambia, nitawapa muda ambao, kwa sababu news kuna nyingine zinakuwaga mchana, kuna nyingine zinakuwaga usiku. Kwa hiyo nitawapa muda kulingana na news itakuwa muda gani, nitakuwa nawapa update mapema ili tujue kwamba wakati gani tutajoin ili tuingie tuanze kuzitrade news. Hapo ndo tutakuwa tunaelewa kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo sasa tukiwa tunaendelea na hiyo process ya kuzisubiri news na kuzitrade ili tuzielewe vizuri, tunarudi kwenye technical analysis, tunarudi tena tunaendelea na technical analysis. Na kwenye technical analysis leo nataka niwafundishe kipengele kimoja kinafahamika kama high and low strategy. Ni mbinu actually, ni mbinu ya kutrade na ni mbinu ambayo inaitwa high and low. Ah, ngoja sasa tuanze kuiangalia kabla hatujapoteza muda, kwa sababu tupo nje ya muda tayari. Hii high and low strategy inahusu bei ya juu na bei ya chini. Hiyo high and low ni hizo ni price, ni bei. Kwa hiyo kuna bei ya juu na bei ya chini. Kwa hiyo hii strategy yetu inahusu bei ya juu na bei ya chini. Sasa inakuwaje kwamba bei ya juu na bei ya chini inatusaidia sisi kuweza kujua kwamba bei itaenda wapi? Ndo hapo sasa tunaiangalia hii mbinu namna gani tunaweza tukatoka. Kitu cha kwanza kabisa, hii strategy inaitwa high and low of the day. Kwa hiyo kuna ina vipengele viwili. Kuna kipengele cha kwanza niseme kwamba ni high and low of the day, alafu kipengele chake cha pili kinasema high and low of the week, of the week. Aha. Alafu tumalizie na kipengele cha tatu nakiongeza hichi kinasema high and low of the session. Hivi vipengele vitatu. Mbinu ni moja, high and low, bei ya juu na bei ya chini, lakini tunaangalia sasa namna gani tunaweza tukajua bei itapanda au bei itashuka kutoka kwenye hii mbinu ya bei ya juu na bei ya chini. Na kwenye hii mbinu ya bei ya juu na bei ya chini ina vipengele vitatu. Umeona, actually ni viwili na nimeongeza na kimoja hicho kwa sababu na chenyewe ni valid. Kwa hiyo kuna high and low of the day, bei ya juu na bei ya chini ya siku nzima. Alafu kuna high and low of the week, bei ya juu na bei ya chini ya wiki nzima. Alafu kuna high and low of the session, bei ya juu na bei ya chini ya session nzima. Sasa hapa tuanze na wiki, tuanze na wiki, tuanzie juu tushuke chini. Tunapozungumzia strategy ya high and low of the week, tuanze na high and low of the week kwa sababu utapata picha nzuri tukianzia juu tukiwa tunashuka chini, inakuwa rahisi zaidi, kwa sababu hiyo kwenye session ina vitu vingi ambavyo itakuwa rahisi tukianzia huku juu. Ngoja ni mm, ngoja niaseme hapo kwamba tuanze na high and low of the week. Mhm. Sasa high and low, bei ya juu na bei ya chini, umeona, tutengeneze kwanza logic kidogo katika maisha ya kawaida, alafu tunarudi hapo tunakuja kuichakata kwenye maisha ya kawaida. Bei ya juu na bei ya chini ni kwa mfano, mfanyabiashara yoyote yule lazima, let's say tuchukulie mtu ambaye anafanya biashara sokoni, anaenda kununua bidhaa labda kwa jumla, labda anaenda kununua mahindi au mpunga, afu anaenda kuuza.
Lazima akienda sokoni kila siku asubuhi, lazima atataka kujua bei ya jana mpunga uliuzwaje, bei ya juu ilikuwa shilingi ngapi, bei ya chini ilikuwa shilingi ngapi, au nyanya bwana, debe moja jana ilikuwa shilingi ngapi, leo asubuhi debe limeuzwa shilingi ngapi? Yaani hiyo inamtengenezea logic mfanyabiashara, anakuwa anajua kwamba mimi mzigo wangu naweza nikaununua shilingi ngapi au naweza nikauuza shilingi ngapi, kulingana na kwamba ile taarifa kwamba bei ya jana ilikuwa ni kiasi fulani. Kwa hiyo kuna umuhimu kimsingi kwa mfanyabiashara katika mazingira yetu ya kawaida generally, kuna umuhimu wa mtu kujua katika bidhaa yake anayoifanyia biashara awe anajua kwamba bei yake ya juu ni ipi kwa siku, bei yake ya chini imekuwa shilingi ngapi, kwa watu wanaofanya biashara za uchuuzi hasa hasa. Sasa tukija kwenye forex, hii mbinu ndo inazungumzia hasa hiyo logic kwamba bei ya juu na bei ya chini kwa wiki nzima, bei ya juu ya wiki nzima, yani kwa kipindi cha wiki nzima nimeona wiki inawezekana ni wiki hii tuliyopo ama wiki iliyopita. Bei ya juu katika pea yetu labda ya GBP USD, bei ya juu kabisa, bei ilivyo trade, bei yake ilifika shingapi? Yaani bei yake ya juu ambapo ilienda hadi hicho kiasi cha juu ambacho ndo imefika juu kabisa, haijafika tena huko tangu ilivyotoka huko juu haijarudi tena. Na bei yake ya chini kabisa shingapi, ambapo ilifika chini kabisa kule afu haijarudi tena. Naona hapa sasa tuingie kwenye chati, tunazungumzia high and low of the week. Tunaenda kwenye time frame ya wiki kwa sababu tunazungumzia high and low of the week. Kimsingi tunaitafuta bei ya juu na bei ya chini ya wiki. Sasa tunatakiwa tuende kwenye time frame ya wiki ndio tutaweza tukazipata bei za juu na bei za chini za wiki. Haya, tunakuja hapa, hii ngoja ni refresh hapa. Hmm. Nipo hapa hapo, nimeweka weekly time frame. Hiyo ni time frame ya wiki kwenye pair ya GBP USD. Sasa kwa hapa nilipoweka hii sehemu ama hii chati niliyoiweka hapa, nikiambiwa kwamba nitafute bei ya juu na bei ya chini, ni iko wapi hapa bei ya juu na bei ya chini? Kwa hapa nilipoweka chati nilipofungua, manake bei ya chini kabisa, yani nichukue horizontal line hapa, bei ya chini kabisa ni hii. Hapo hiyo ndo bei ya chini kabisa ya wiki nzima, manake bei imefanya ilivyofanya, lakini ndani ya wiki bei yake ya chini ilikuwa ni hiyo, kwa sababu hapa nilipoweka hii cycle ndo bei yake ya chini, yani ilipofika hapo haijafika tena hapo na haijarudi tena hapo chini. Kwa hiyo ndo bei yake ya chini hiyo, nadhani kwa macho tu inaonekana, lakini pia una maki bei ya juu. Bei ya juu ni hii hapa. Ehe, hiyo ndo tuseme hii, niandike high of the day, alafu hii ya chini huku ndo inakuwa low of the day. Hmm. Ya nipunguze hapo niseme hii ndo high low of the day na hii huku ndo high of the day. Umeona hapo nimepata bei ya juu ya wiki nzima na bei ya chini ya wiki nzima. Umeona? Hiyo ndo hatua ya kwanza, ku identify bei ya juu ya wiki nzima na bei ya chini ya wiki nzima. Na ili uidentify bei ya juu ya wiki na bei ya chini ya wiki, unatakiwa uende kwenye time frame ya weekly time frame, time frame ambayo inakuonyesha chati katika wiki, katika mfumo wa wiki wiki. Kila kendo moja hapo imebeba matukio ya wiki nzima, matukio ya kuuza na kununua baina ya buyer na seller ya wiki. Kila kendo ni wiki. Umeona? Kwa hiyo hii time frame ndio inatupa picha kwamba kwenye time frame ya weekly time frame tunaona bei ya chini ilikuwa ni hapa tunakuja kusoma sasa ni shilingi ngapi, kwamba bei ya chini imetrade kwenye GBP USD imetrade bei ya chini kwa wiki nzima kwenye dola 1.0375, alafu bei ya juu kabisa GBP USD imetrade kwenye dola 1.3849. Unaona, hapo ndo tunakuwa tumepata taarifa, kumbe hii wiki bei ya chini ilikuwa ni 1.0375 na bei ya juu ilikuwa ni 1.35555. Sawa, hiyo ni hatua ya kwanza. Sasa ukishajua hiyo bei ya juu na bei ya chini, hatua inayofuata, kumbuka strategy yetu ni high of the day and the low of I mean high of the week and the low of the week, high and low of the week.
Bei ya juu na bei ya chini ya wiki. Sasa strategy inavyoenda, baada ya kuwa tayari umesha identify bei ya juu ya wiki na bei ya chini ya wiki, si ndo nipo sasa hapa sasa hivi tuseme ndo sasa hivi let's say London session imefunguliwa, ngoja nifute hizi ili tuendelee. Ndo nipo sasa hivi hapa, manake ndo nipo na trade na nimeshaona bei ya juu ni hiyo na bei ya chini ni hiyo. Yeah, mistari yangu siioni tena. Ah, nimefuta na mistari yote, ngoja nirudishe tena horizontal. Nadhani nilipata bei ya juu hapo na bei ya chini ilikuwa hapa. Mm. Unaona, kwa bei ya juu ndo hiyo na bei ya chini. Sasa manake hapa mimi ninachokifanya, kinachotakiwa kufanyika ni kwamba naisubiri bei. Kama unavyoona hapa, bei inakaribia kufika kwenye bei ya juu ya wiki, inakaribia kufika kwenye bei ya juu ya wiki. Kumbuka nimesha identify bei ya juu na bei ya chini ya wiki kwa kuangalia chati kwenye time frame ya weekly. Sasa nasubiri bei ifike either kwenye bei ya juu ya wiki nzima ama kwenye bei ya chini ya wiki nzima. Hayo ni maeneo muhimu sana bei ikifika hapo. Yaani hapo ndo ikifika bei hapo, yani ndo yani ni sehemu ambayo unapaswa uwe makini sana kwenye bei ya juu ya wiki ama bei ya chini ya wiki, kwa sababu ikifika mara nyingi tabia ya bei kwenye hizi pair major currencies zikifika kwenye bei ya juu ya wiki ama bei ya chini ya wiki ina tabia ya kureverse, kwa sababu kumbuka hiyo ndo bei aidha kama tuseme bei ya juu ndo bei ya juu ya wiki nzima, yani bei imetrade wiki nzima, hapo ndo imefanikiwa kufika bei yake ya juu. Maanake tukiwa kwenye mazingira ya kawaida tunasema kwamba labda tuseme tuchukulie mfano wa bidhaa ambayo inaweza ikafanyiwa uchuuzi, bei yake inabadilika badilika mara kwa mara sokoni. Tuseme labda tuchukulie labda samaki au tuchukulie mfano mzuri mpunga, kwamba mpunga labda msimu wa mavuno bei yake inafika labda gunia 50,000, lakini linabadilika badilika. Unaweza ukaenda siku moja ukashangaa 53,000, ukaenda siku nyingine ukashangaa 54,000, 55,000. Mbona sometimes inashuka 50,000 kamili, 49,000, 48,000. Sasa uki identify kwamba linapanda panda linacheza kwenye kati ya 50,000 na 60,000, gunia moja linacheza kati ya 50,000 na 60,000, maanake unaweza ukapata 51,000, 52,000 mpaka 60,000 linacheza hapo katikati. Sasa mtu anaweza akaamua kufanya uchunguzi wake kwamba okay, kama bei yake ya juu ni shilingi 60,000 na bei yake ya chini ni shilingi 50,000 gunia moja, maana yake sasa nalisubiri gunia lifike 60,000. Likifika 60,000, kwa sababu ndo bei yake ya juu, likigusa pale mara litafanya nini? Litafanya reverse, litabadilika bei itashuka, kwa sababu ile ndo bei ambayo ni kama bei premium. Sio kama hapo tunaelewana vizuri? Yaani kwa wiki nzima bei imejitahidi ilivyojitahidi, imefika bei yake ya chini ilikuwa ni shilingi fulani, na kwa wiki nzima bei imejitahidi ilivyojitahidi, lakini imepanda, bei yake ya juu ilikuwa ni shilingi fulani, imeacha maki kwenye bei ya juu kabisa wiki nzima. Kumbuka wiki nzima bei imeacha alama kwenye hiyo sehemu, manake ni sehemu ambayo bei ikifika tena pale sehemu ile ile ambayo ndo sehemu ile, kuna uwezekano mkubwa bei ikarudi ikafanya reversal ama ikarudi. Kwa nini ikarudi? Mbona ndo tunarudi pale pale sasa kwenye kitu, ngoja nichore hapa kwenye kitu kinachoitwa nilichoelekeza majuzi kati hapo. Unaona hii hapa inakaribia bei ya juu, umeona ina approach kwa hapa, mimi nakuwa nasema okay, inakaribia bei ya juu ya wiki nzima. Ikifika hapa kwenye bei ya juu ya wiki nzima, nataka nione tu ivunje kidogo, alafu ianze kuonyesha direction ya kurudi. Hapo naingia kuseli. Kwa nini? Kwa sababu ikivuka kidogo hapo manake inazidi kunithibitishia, kwa sababu ikivuka manake inakuwa imewatoa watu kwenye stop loss. Kumbuka kwenye sehemu za bei ya juu ya wiki, bei ya chini ya wiki, pia huwa kunakuwa wanasema kuna zile sleeping stop loss. Kuna stop loss za zinakuwa zimelala, stop loss za watu wengine ambao mara nyingi hawa wanakuwa ni swing traders.
Kumbuka kuna swing traders, watu ambao wana hold trade wiki, miezi, mwana swing traders na wenyewe wanaingia kwenye entry na wanaweka stop loss vile vile. Sasa stop loss zao haziwi kama day trader. Day trader unaweza ukaingia kwenye entry ukaweka stop loss tight stop loss, stop loss ndogo tu sehemu karibu, lakini swing traders huwa wanaingia kwanza kwenye time frame kubwa kama hizi ndo time frame zao za weekly labda, alafu wakishaingia stop loss wanaiweka sehemu ya mbali kidogo, kwa sababu kumbuka, wapo kwenye time frame kubwa, hawezi kuweka tight stop loss, maanake itakuwa ni very easy watatolewa kwenye market. Na kumbuka wao wana hold wiki, wiki mbili, kwa hiyo anatakiwa aiachie bei nafasi pana ya bei iweze kucheza kuplay, isimtoe kwenye stop loss mpaka itakapoenda direction yake ambayo yeye amepredict. Kwa hiyo kunakuwa kuna sleeping stop loss kwenye bei ya juu ya wiki na bei ya chini ya wiki. Ndio maana bei ikifika katika maeneo hayo ikiwa inaenda kwenye bei ya juu ya wiki ama bei ya chini ya wiki inafata stop loss. Unachotakiwa kusubiri wewe ni ukishakuwa umechora michoro yako vizuri, unasubiri kuona bei imevunja, imefanya breakout. Ikishafanya breakout kwenye weekly time frame, inavyoanza kurudi sasa, wewe ndo unavyorudi nayo. Lakini kama ikianza kurudi, kama ikifanya breakout alafu ikarudi alafu ikaanza kukuonyesha ile strategy nyingine ambayo ni pullback, ikaanza kukuonyesha kitu kama kinajitengeneza kama kinataka kuendelea tena mbele, maana yake ni ngoja nichore hapa. Tuseme bei hii hapa ndo bei ya chini, ngoja niweke cycle hapa kwanza. Bei ya chini hapo na bei ya juu. Kwa hiyo kikubwa hapa cha kuelewa ni kwamba kuzipata bei ya juu na bei ya chini, halafu ukishazipata bei ya juu na bei ya chini, kusubiri bei ilipo sasa hivi, kupata na sehemu bei ilipo sasa hivi. Bei ya chini hii hapa kwenye cycle, bei ya juu hii hapa, bei ilipo sasa hivi ni hapa. Umeona? Ngoja na penyewe pawekee cycle. Bei ilipo sasa hivi ni hapo. Manake kama bei ipo hapo, mimi ninachotakiwa kufanya ni kusubiri ifike kwenye bei ya juu, ivuke kidogo bei ya juu ya wiki, kwa sababu imekaribia kwenye bei ya juu ya wiki. Na unachotakiwa kufanya hasa ni yani point ya msingi hapa. Ngoja nitoke kabisa hapa kwenye GBP USD tuende kwenye pair nyingine, ili tuende kwenye pair labda ya Euro JPY. Mm. Kwenye weekly hapo. Haya, haya, hapo nimekuja kwenye time frame ya wiki kwenye pair nyingine ambayo ni Euro USD, Euro USD. Haya, hapa kwenye Euro USD nataka nizitafute bei ya juu na bei ya chini, na zinaonekana kwa macho kabisa. Bei ya chini ni hii kwenye hapa kwenye hii chati nilipo mimi, na unatakiwa utafute bei ya juu na bei ya chini ambayo ni kale ipo karibu na current. Maanake hutakiwi kwenda mbali sana hapa hapa sasa hivi unapopaona bei ilipo sasa hivi na kwenye time frame yako ya weekly, basi huu ukurasa unaonekana mwanzoni hapa, ikiwa bado usije ukaenda eti huku nyuma eti huku nyuma kabisa, wakati bei ilipo sasa hivi ni ipo mbele kabisa, eti ukasema unatafuta huku bei ya juu na bei ya chini. No, huwa inakuwa ni lazima huu ukurasa bei ilipo sasa hivi ionekane ipo hapa, alafu huu ukurasa wake unautafutia bei ya juu na bei ya chini hapa. Unaona? Kwa hapo na maki nachora bei ya chini naiwekea horizontal, hapo ndo bei ya chini, na bei ya juu naiwekea na yenyewe horizontal, tuseme hapo ndo bei bei ya juu. Haya, bei ya juu ni imetrade kwenye Euro USD imetrade kwenye dola 1.23067 na bei ya chini imetrade kwenye 0 dola 0.95426. Hii ndio bei ya chini kabisa na hiyo ndio bei ya juu. Kwa hiyo GBP USD imejitahidi kwa kipindi cha muda huu, bei yake ya juu imefika kwenye hapo, umeona kwenye nilipoweka cycle, na imejitahidi vile vile bei yake ya chini iliposhuka Imefika hapa nilipoweka cycle. Cycle kubwa sana. Naona haya sasa, unachotakiwa kukifanya wewe ni kusubiri bei ifike ama irudi kwenye bei ya juu na bei ya chini. Ndio maana unatakiwa kwanza uidentify, ujue kwamba bei ya juu ni ipi kwenye wiki, bei ya chini imetrade ngapi na bei ya juu imetrade ngapi kwenye wiki. Ukishagundua hivyo, basi kazi yako wewe ni kuangalia sasa current price. Current price inaelekea wapi? Je, inakaribia kufika kwenye bei ya juu ya wiki ama current price inakaribia kufika kwenye bei ya chini ya wiki? Ukiona inapokaribia kufika pale, ndo sasa unajiandaa kufanya tukio linalotakiwa kufanyika. Kama hapa inakaribia kufika kwenye bei ya juu ya wiki, umeona, ndo hapo ipo karibu. Ukipima hapo umbali kutoka current price kwenda kwenye bei ya juu ya wiki na kutoka kwenye current price kwenda bei ya chini ya wiki, basi utagundua kwamba umbali kutoka kwenye current price kwenda bei ya juu ya wiki ni mdogo zaidi, ni karibu, yani it is likely inaweza ikafika kwenye bei ya juu ya wiki mapema kuliko kuja hadi huko kwenye bei ya chini ya wiki. Kwa maana yake hapa mtego wake wewe unautega kwenye bei ya juu. Umeona, utaisubiri ije kugusa kwenye bei ya juu, kwa sababu ikishakuja kugusa kwenye bei ya juu, na kumbuka hiyo ni bei ya juu, manake hivi karibuni ilifika hiyo ndo bei yake premium ya juu. Kwa hiyo ikifika hapo lazima kutakuwa kuna uchukuaji wa faida, kutakuwa kuna mambo yatakayotendeka hapo ambayo yatasababisha bei lazima itarudi. Na kumbuka hiyo ni bei ni ya wiki nzima, ni bei ya juu ya wiki nzima, na kama ni bei ya juu ya wiki nzima haiwezi kuwa inafiki, yani ni ngumu. Ninachojaribu kusema hapa ni kwamba ni ngumu kufikika, ndio maana inafikika mara moja tu au unakuta au mara mbili hiyo bei ya juu ya wiki, na mara nyingi huwa inakuwa ni mara moja. Ndio maana tunasema ni bei ya juu, kwa sababu ikiwa imeshafikiwa mara mbili mara tatu, maanake inapoteza hiyo sifa. Inatakiwa iwe sehemu imeenda kama hivi ya chini, unaona, ndio tunasema bei ya juu. Kwa hiyo tunaisubiri hapo ifike kwenye bei ya juu ili tuseli. Ikifika hapa kwenye bei ya juu ikavuka kidogo hapo, tunajumlisha na skills tulizonazo kutoka kwenye candlestick, tunakuja kuseli hapo. Tunaseli kwa nini? Tunaseli kwa sababu ya niweke short position hapa. Mhm. Kwa sababu pia bei ina tabia kwenye mara nyingi bei inakuwaga ina range. Niliwaambia mwanzoni, mara nyingi bei ina tabia ya kurange kuliko kutrendi. Kwa hiyo kama mara nyingi bei ina tabia ya kurange, muda mwingi bei inakuwa kwenye ranging, manake kuna bei ikishakuwa ni ya juu kabisa premium ama ya chini kabisa premium, lazima ikiwa kwenye imefikiwa ile bei, lazima bei itabadilisha direction, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wametredi, watu ambao walikuwa wamebai huku kuanzia mwanzo, wametoka na bei hii wanaenda nayo mpaka imepanda juu. Ikifika kwenye bei ya juu ya wiki, wana tabia ya kuchukua faida, kwa sababu watu wote wanajuaga kwamba bei ya juu ya wiki, bei ikifika lazima ina tabia ya kubadilisha direction. Kwa unakuta traders wengi wanachukua profit, na wakichukua profit ndio inakuwa ukweli sasa, bei lazima idrop kidogo, kwa sababu wale buyer ndo wanaochukua profit, manake wana close order zao, wanatoka sokoni, manake order za buyer zinapungua na automatically order za seller zitaongezeka, kwa sababu seller wakishaanza kuona viashiria wataingia sokoni na wenyewe wataseli, bei ita drop. Umeona? Kwa hiyo ukigundua bei ya juu na bei ya chini na yenyewe ni nzuri kuweza kukupa entry, lakini sasa kuna vitu vya kuzingatia. Hii bei ya juu na bei ya chini lazima uizingatie na uitrade smart, kwa sababu ukisema uende nayo ovyo ovyo kila wakati utashangaa unaiona na utataka kuingia kwenye trade ambayo itakuwa sio kila mara inakuwa sahihi. Ni vizuri kuijumlisha na kitu hichi kwamba bei ya juu na bei ya chini inatakiwa ifikiwe wakati kama kwenye pair ya Euro USD, hizi major currency zote, wakati wa masoko yanapofunguliwa masoko makubwa yale either London ama New York session, yakifunguliwa yale masoko makubwa yakiwa yapo open, yani limefunguliwa soko labda lina nusu saa au lina masaa 2, alafu ndo inatokea hii bei unaona inakimbia inaenda kwenye bei ya chini ya wiki, ama bei inakimbia inaenda kwenye bei ya juu ya wiki.
Basi ujue kuna uwezekano mkubwa ikifika kwenye bei ya juu ya wiki ama ya chini ya wiki ikabadilisha direction, na hivyo unatakiwa uact accordingly ili uweze kurudi nayo, ili uweze kurudi nayo uingie mapema kwenye entry uweze kugeuza nayo. Unaona? Haya, tukitoka hapo twende tukazungumzie hiyo hiyo concept ukiileta kwenye daily time frame, ndio inakuwa daily time frame one day mm, days one day ndio inakuwa high and low of the day ukileta kwenye daily time frame. Umeona, kwa mfano kama hapa ndo nipo kwenye time frame ya daily time frame sasa, na unaona hapa zile mark nilizoziweka kwenye weekly time frame ndo hizi hapa zinaonekana. Umeona, kwa hiyo nikija kwenye daily bado unaweza ukasema ndo zile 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 unaweza ukazitumia, lakini zipo nyuma sana, kwa sababu hapa nipo kwenye daily, nataka nitumie current. Umeona, na current bei inaonekana ipo maeneo haya. Ya nitoe hii, toe na hii. Umeona, huku ni mbali sana, unatakiwa uiangalie bei ama chati ambazo zipo karibu na price ilipo sasa hivi ama current price. Current price ni hapa. Eh, Current price ni ile eneo hapa ninapoweka, eh, hapo ndo current price. Kwa hiyo chati hautakiwi urudi nyuma sana, unatakiwa iwe karibu na current price, kwa sababu hii ndo priceaction. Utakiwa urudi mbali, unatakiwa uwe karibu ili bei ina react, yani bei namna inavyo react ina priceaction ni kwamba ina bei inatengeneza tabia kadri jinsi inavyozidi kwenda mbele, inatengeneza tabia zake. Kwa hiyo tabia za nyuma zinaweza zikajirudia, lakini tabia ya current ndo huwa inakuwa valid zaidi. Umeona? Kwa hapa bei imetengeneza kama ranging, unaona hapa ile eneo ni kama ranging, lakini jukumu letu si kutafuta bei ya juu na bei ya chini. Na tukiangalia hapa bei ya chini of course bado inabaki ni hii hii, lakini bei ya juu inabadilika. Bei ya juu itakuwa hapa. Ya tufute huu mstari wa juu wa kwenye weekly. Umeona? Bei ya chini ni hii hii kwa sababu hili eneo hapa kwenye hii cycle bado ni eneo letu ambalo ni valid ya hata kwenye hii time frame, hata kwenye hii time frame yetu ya daily time frame. Umeona? Kwa hapa nimeshaona na tayari bei sasa hivi ipo kwenye bei, ipo katika hilo hilo eneo ambao ni bei ya juu sasa. Sogeza hichi hapa. Ah. Umeona kama hapa bei imefika kwenye, ya nisogeze kidogo hapa. Bei inakaribia kufika kwenye bei ambayo ndo tunasema bei ya juu ya siku nzima, na of course imeapproach manake hapo sasa sema sasa kwa sababu Euro USD na hivi sasa ni session ya London imeshafungwa, New York ndo yupo bado anaendea mwishoni mwishoni, kwa hiyo inakuwa haina nguvu kubwa ya kuleta movement yake. Ndio maana nikasema kwamba ingetokea hii wakati ambao ni wakati wa session ya ile session ya London ikiwa inafunguliwa, ndo hapo inakuwaga ina nguvu na inakuwa ina msukumo na traders wengi wanaenda wana react wanafanya kitu hicho hicho na bei inaenda upande ambao tunatarajia kwamba itaenda. Umeona, lakini kwa hapa kwa muda huu sasa hivi ni vizuri sana ukawa unaenda na time frame, yani na timing. Trading ni timing. Usiwe tu unaendaenda tu unaenda tu ukienda tu ukifanya yani ukategemea tu kwamba nafanya tu uchambuzi naingia kwenye trade bila kuweka kwenye akili time frame, umeona, na session zile kuzicombine na kujua kwamba naingia kwenye session gani na natumia time frame gani, trading itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba unaingia kwenye trading kwa sababu Tayari nishakuelekeza ile logic kwamba mara nyingi masoko yanakuwa yapo kwenye ranging na kuna session ambazo ndo bei na soko linakuwa kwenye ranging, kuna session soko linakuwa kwenye trending, lakini trending ni muda mchache soko linakuwa kwenye trending. Lakini pia kuna session tofauti tofauti ambazo pair tofauti tofauti zitareact kulingana na session fulani. Umeona session ya London kuna pair zake ambazo ni zinahusu GBP, zinahusu USD na halikadhalika New York hivyo hivyo, lakini kuna session za Tokyo na wapi huko na Sydney vivyo hivyo. Kwa hiyo hivyo vitu vyote yani unatakiwa uviweke kwenye consideration unapokuwa una trade, lazima uvizingatie, lazima uvizingatie kwamba sasa hivi ni wakati gani nataka ni trade ya sasa hivi ni muda fulani. Okay, soko limechangamka, naangalia kabisa volume, naona volume watu trader wanaonekana ni wengi, bei inaenda kwenye inakaribia kwenye bei ya juu ya wiki ya siku nzima, basi unajiandaa kwa sababu upo kwenye time frame sahihi, umehakikisha hakuna news, umefanya kila kitu perfect. Umeona, yani ile pre analysis lazima uhakikishe umeifanya pre analysis kabla ya uchambuzi, unakuwa umeangalia news kama kuna news yoyote inayohusu pair unataka kuitrade. Umeona, lakini pia unakuwa umezingatia vigezo muhimu, umeona, ambavyo vinatakiwa uvipitie kabla hujachukua maamuzi ya kubuy ama kusell. Unafanya uchambuzi, lakini uchambuzi wako unatakiwa uthibitishe kwa vimbinu kadha wa kadha ambavyo ndo tunaendelea kuelekezana kama hivi. Unaona? Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba unakuwa kwenye time frame sahihi na unakuwa kwenye session sahihi pia vile vile. Unakuwa hapa ningefanya vipi kama ingekuwa hii imetokea saa 5, ningesell hapo, ningesell, ningeweka tu stop loss yangu katika level fulani, umeona. Lakini sio tu na sell hapa, manake lazima, kwa sababu ukiwa live lazima unakuwa unaangalia, sio tu unachukua maamuzi ya kusell tu, no. Yaani hichi ni kitu ambacho kinakuja tu automatically, kwa sababu tayari una uelewa wa candle, utasell mpaka utakavyoziona candle zinakaa mwelekeo wa kusell, ndio hapo na wewe utasell. Umeona? Lakini ukisema tu kwamba kwa sababu tu nimeona imefika kwenye bei ya juu ya wiki, kuna hizo breakout, inaweza ikafanya breakout kwenye bei ya juu ya siku ama ya wiki, ikawa inafanya breakout, ama bei ya chini ya siku ama ya wiki ikawa inafanya breakout, inavunja moja kwa moja. Umeona? Lakini pia kuna vitu kama news. Kama kuna news manake haiwezi ikaja eti afu ikarudi. No, kwa sababu trader hawezi kufanya hivyo. Trader hawezi kuangalia technical. Trader wote wataangalia news inasema nini. News inasema ni mbaya kwa currency, wanasell. News inasema ni nzuri kwa currency, wanaibuy hiyo currency. Umeona? Kwa kuna hayo mazingira ambayo lazima uwe nayo makini, si hatu trade blind, lazima uyazingatie. Umeona? Na hizi mbinu zinakuwa zina mata sana endapo ukiwa unajua jinsi ya kucheza nazo na jinsi ya kuzitumia wakati sahihi, ama niseme unazitumia wakati ambao inapaswa kuzitumia, au mazingira yake yakiwa yamekaa sawa sawa. Umeona? Mazingira yakiwa hayajakaa sawa sawa, unaona kuna news zenye umuhimu mkubwa, basi jua kabisa kwamba hapo kitakachosikilizwa ni news ndo zitakazokuwa na nguvu na trader wote watakuwa wanazisubiri hizo news. Umeona, tabia nyingine ya bei ni hii niliwaambia, nawakumbusha tena, kama ukiwa kuna news yenye umuhimu, news kubwa, labda ipo saa 10 mchana, asubuhi soko linakuwa halichangamki, yani linakuwa lipo tu, kwa sababu trader wote wanakuwa hawako tayari kuweka hela, kwa sababu wanajua kuna news kubwa wana.